Ya kimataifa.
Ya pili ya mwezi wa Februari kimataifa, ambayo inaadhimishwa kila Jumatatu ya pili ya mwezi Februari kila mwaka.
Na ukizungumzia bwana kifafa,
Unaona eh? Kwa kama nyinyi mlijificha ile siku yenu ya ndoa ya jana, mliificha
jana bwana dokta ilikuwa siku ya ndoa.
watu wakaficha.
Sijui kama unaweza taarifa.
Sikujua.
Hii dunia ina siku nyingi sana.
Jana nimeambiwa kwamba kuna siku ya chokoleti kwa ajili ya Valentine's pia niliambiwa.
Unaona sasa.
Aise.
Kwa hiyo bwana, ndio hivyo. Leo ni siku ya kifafa duniani ambayo huadhimishwa kila Jumatatu ya pili kama nilivyosema ya mwezi Februari kila mwaka, ikiwa na lengo la kuongeza uelewa kuhusu ugonjwa wa kifafa na kupunguza unyanyapaa unaowakabili wagonjwa, ambapo kwa mwaka 2025 siku hii inaadhimishwa tarehe 10 ambayo ni leo Februari, si ndio eh?
Kabisa kabisa. Na moja kati ya waathiriwa wa huo ugonjwa kifamilia ni mimi. Shakuwa na mdogo wangu mmoja, mtoto wa babangu mdogo ambaye alipatwa na hiyo shida, na hapo ndipo na mimi nilipofahamu kifafa. Moja kati ya ugonjwa mbaya sana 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 sana.
Tayari. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 50 duniani takriban wanaishi na ugonjwa wa kifafa, na kila mwaka kuna visa vipya milioni 6 vinavyogunduliwa.
Takriban. Aise.
Na hapa Tanzania zaidi ya watu milioni 1 wanakabiliwa na tatizo hilo. Sasa tunazungumza leo tukiwa tunaangazia eneo moja la ajali za barabarani ambalo pia linatajwa kuwa niyo linachangia miongoni mwa wagonjwa wa kifafa. Jinsi ajali za barabarani zinavyochangia ongezeko la wagonjwa. Dr. Yusuf, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari ya asubuhi bana.
Alhamdulillah.
Kumekucha eh?
Kumekucha.
Umeona namna ya kuwahi ofisini.
Lakini tunawahi, tunafika leo angalau nimewahi kidogo.
Sasa sisi wenzako saa 10 saa 10 tunakuwepo.
Saa 10 tuko barabarani, tushafika hapo.
Saa 10 tupo tushafika hapa. Sawa, karibu sana. Tunazungumza kuhusiana na kifafa. Tumeona takwimu za dunia, tumeona takwimu za Tanzania. Yako mengi kweli kweli ya kuzungumza. Na nikumbushe Dr. Yusuf ni daktari bingwa wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka hospitali ya Saifee, na ndo tunazungumza naye hapa. Tuanzie hapa hapa. Huu ni ugonjwa wa unasababishwa, unazaliwa nao au nini kinatokea?
Majibu yote ni sahihi. Lakini ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika pia. Na kwa kuwa umeongelea kuhusu kwanza ajali ya barabarani tunazungumza, kwa hiyo ni ugonjwa wa kuzuilika.
Za barabarani ndo tunazungumza hapa. Na kuzuilika.
Sasa sababu ya ajali za barabarani ni nini? Kwamba hatufuati sheria za barabarani. Tutoe mfano bodaboda na bajaji. Je, wanasubiri kwenye traffic?
Hapa.
Hawasubiri. Wanavaa zile helmets?
Hapa.
Hapana. Tunapandisha mishkaki. Siku hizi imeanza kuwa sururu, sio tena mishkaki tena. Sio sururu.
Inaitwaje?
Zaidi ya miwili.
Zaidi ya mitatu sasa.
Zaidi ya watatu.
Lakini sasa na hawafuati sheria. Kwa hiyo na ukiangalia ukigongwa, kitu ya kwanza kama hujakinga ubongo wako au kichwa chako, lazima hiyo kichwa kitaumia. Na kama umegongwa vibaya, kichwa itaumia. Ikiumia tayari bongo umeumia. Bongo ukiumia, kuna uwezekano kwamba ukapata ugonjwa wa
Kifafa.
Kifafa.
kifafa. Kwa hiyo kifafa ni ugonjwa, dalili yake ni degedege.
Degedege. Zamani basi mimi nilikuwa najua watu wanazaliwa nao.
Wanaozaliwa nao, yes, wapo, ni kundi ya asilimia 10 hadi 20 ambao wanakuwa na vinasaba fulani ambayo inasababisha kwamba wapate hiyo ugonjwa wa kifafa. Lakini kwa asilimia nyingi sana ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika. Sababu ingine zamani ilikuwepo, sasa imepungua. Ilikuwa ni kwamba watoto wanapata changamoto wakati wa kujifungua. Wanasema kwamba alipungukiwa oxygen wakati anapozaliwa. Na hiyo wanapopungukiwa oxygen, bongo yake inaumia. Tunaita wale watoto ambao wanaitwa cerebral palsy, ubongo uliopooza, ubongo uliolala. Umeona? Au mtindio wa ubongo.
Bongo.
Bongo.
Kwa hiyo hawa watoto pia wanapata ugonjwa wa kifafa. Lakini sasa hivi tushukuru serikali yetu kwamba imepiga hatua kubwa sana kupunguza nini, kwanza kuhakikisha kwamba mama na mtoto wote wanazaliwa salama, na vifo pia vimepungua sana.
Wakiwa salama.
Kwa hiyo pia imechangia sana kupunguza hiyo ugonjwa wa kifafa.
Kifafa.
Na dokta bwana, kama ambavyo watu tunasikia, ni kweli mtu akipata ugonjwa ni maisha yake yote anateseka, kwamba wataalamu mpaka teknolojia sasa hivi hawajaweza kufanya jambo?
Hapana, sio hiyo neno sio kweli. Kwa sababu yes, kuna baadhi aina fulani za kifafa zinatoka utotoni, afu zinapotea. Kuna aina fulani za kifafa zinatokea ukubwani na zinaendelea. Na kuna aina fulani za kifafa ambayo tunasema kwamba anatakiwa atumie dawa maisha yake yote. Takwimu za WHO inasema kwamba kama huyu mtu kama anagundulika na ugonjwa wa kifafa na akatumia dawa ipasavyo, kwa zaidi ya 70% kuna uwezekano mkubwa kwamba degedege zake zisitokee. Na vile vile takwimu inasema kwamba kama dunia yote ikiunganika kwa pamoja, gharama ya kutibu mgonjwa mmoja kwa ugonjwa kama ana ugonjwa wa kifafa ni $5. Sasa $5 ni kama elfu ngapi? 30,000 pia haifiki kwa mwaka kumtibu huyu mtu mmoja. Lakini bado sisi hatujaunganika. Kuna nchi zingine wana dawa nzuri kuliko sisi. Unaona?
Namna hiyo. Na hivi ukijaribu kuangalia mwenyewe, huu ni ugonjwa ambao pia unapewa kipaumbele kwamba watu wanatambua na kujali, bwana jamani kuna kifafa. Ama ndio ile tunaishia kuchekana Exaudi.
Zamani kwa naogopa mtu akina nini nikimwona anapatia changamoto.
Tuliripoti habari mwaka jana, kijana mmoja alikuwa anakatiza karibu na bwawa mkoa fulani hivi, akaanguka ndani ya bwawa akapoteza maisha. Unajua hivyo anguka tu hawakushtuka. Hata juzi kati nimeshuhudia hapo Mwenge Mataa. Kijana alikuwa amesimama kwenye mataa yale ya kuvuka pale, shida yake ilikuwa ni kuvuka barabara. Lakini ghafla akaanguka chini.
Kaanguka.
Alafu kama ilivyo kawaida wa Tanzania, cha kwanza watashangaa, alafu cha pili watajia watamzunguka. Ndicho ambacho kilijiri.
Sasa hiyo ndio sisi kwa miaka 2 au 3 tumeshaanza hiyo kampeni ya kuelimisha jamii kwamba huduma ya kwanza ya degedege ni nini. Unajua shida yetu kwanza tunaogopa au tunasema huyu jamaa unajua hii ugonjwa kifafa ni kama magonjwa kama mengineo. Lakini tatizo kubwa ni unyanyapaa na kutokuelewa au sintofahamu. Na tunahusisha sana hii ugonjwa na magonjwa ya kurogwa, ya ushirikina, sio? Sasa ndio maana hii ugonjwa kidogo unakuta kuna watu hawaendi kwenye hospitali kutibia inavyotakiwa, wanaanza kuna mganga wa kienyeji au mtu mwingine au kwa shehe au kwa padri, labda hii, umeona?
Takiwa.
Sasa hii unyanyapaa ndio sasa tunataka kuipunguza, na hiyo ndio inachangia sana kwamba watu, mtu akipata degedege, hata jamii pia hawajui kutoa huduma ya kwanza ni nini.
Kupunguza.
Kwa hiyo naomba nichukue nafasi niwaambie kwamba huduma ya kwanza kwa degedege, hakikisha kwamba wewe usipanic na usikimbie. Kaa karibu na huyu mgonjwa au huyu mtu anayepata degedege. Ondoa vitu vihatarishi vyote ambavyo vinazunguka yule mtu. Hakikisha kwamba umelegeza vitu, kama amevaa tai, amevaa skafu, unailegeza ili isikaze shingo. Na usimshike, usimzuie kwamba asipate degedege. Umeona? Kuna tabia unamshika, unamzuia eti asifanye.
Ile
Wale tunaopepea.
Hapana. Ile basi tu rafiki yangu.
Daktari.
Alafu baada ya hapa hakikisha kwamba usiweke kitu chochote mdomoni. Hatari kubwa, tuna tabia kuweka kijiko, wengine wanaweka peni, wengine wanaweka mapamba au zile spatula za hospitalini ili asing'ate ulimi, lakini unahatarisha maisha yake, kwa sababu unapoingiza haya vitu unazuia oksijeni isipite.
Ulimi.
Basi inapopita unakuta anaweza kufa kwa ajili ya ile hali tu, sio kwa ajili ya degedege anayoipata. Na mwisho kama degedege imekaribia kuishe, fariji huyu mgonjwa, angalia, na kama degedege imezidi zaidi ya dakika 5, peleke kituo chochote ambacho iliyopo karibu
Ili aweze kunani.
ili aweze kupata.
Nini kinatokea kwenye mwili mpaka mtu alikuwa hana anapata ajali, anapata nini kinakuwa kimegusika kwenye mwili?
Kwa lugha ambayo niseme rahisi sana kuelewa kwa watazamaji wetu ni kwamba ni shoti kwenye ubongo, kama radi fulani inapigwa kwenye ubongo. Sasa unajua ubongo wetu umegawanika, kila sehemu ya ubongo inafanya kazi tofauti. Sasa kwa mfano, hiyo radi ikapiga sehemu ambayo mkono wako wa kulia na kushoto unatakiwa ufanye kazi, ikapiga radi. Kwa ile radi inapopiga, unakutetemeka kwa mkono wako wa kulia na kushoto.
Oh.
Kama radi inapiga sehemu ya hapa nyuma ambayo ni sehemu ambayo inasababisha wewe uweze kuona, kwa ghafla wewe utaanza kupoteza uwezo wa kuona.
Uwezo. Say.
Najuaje mimi nimepata ajali ya pikipiki nimepona, kumbe nimetoka nayo afu sijui. Najua naanzaje kuhisi kwamba siko sawa, nishapigwa radi ya kitu kichwani?
Naishi na maisha yangu tu.
Sasa sio lazima kwamba wote watakao kupata ajali ya pikipiki au ajali bali watapata ugonjwa wa kifafa.
Ndio.
Hapana, sio. Lakini yes, kuna uwezekano hiyo utokee, na inategemea kwamba hiyo ajali imeumiza ubongo wako kwa kiasi gani. Utazipata hizo dalili. Kwanza unajua kwa asilimia nyingi sana ambao watu ambao wanapata ajali ya ubongo ya kichwa wanafanyiwa CT scan. Kwa CT scan tayari itakwambia kwamba bwana, huyu jamaa ameumia sehemu fulani ya ubongo. Umeona? Na kitu ya kwanza utakachoiona ni dalili, na dalili hizo ambazo ni moja ya kutetemeka kwa mwili wote au nusu mwili au kutokuweza kuona kwa wakati au kupiga pause ghafla. Hapa mimi na wewe tunaongea na ghafla tu mimi najifahamu kwamba sipo eneo ambayo la tukio. Kwa hizo ni dalili ambazo tunaweza kuona kwa mgonjwa anapata degedege na ana ugonjwa wa kifafa.
Kifafa.
Sawa sawa. Na daktari, mtuambie hivi nani yuko hatarini sana? Maana tukija kwa watoto wadogo, mimi na mtoto wangu ajali ndogo ndogo za kujigonga kichwa ni nyingi sana. Mara anainama hivi labda uvunguni atakakote kitu kajigonga kidogo nini na nini. Naogopa kidogo.
Okay. Sasa ni kwanza swali nzuri kwa sababu jamii inadhani kwamba ugonjwa wa kifafa inapatikana kwa watoto wadogo tu. Hapana.
Ndio.
Kifafa inaweza kupata mtu yoyote tangu azaliwe from day zero tunaita mpaka uzeeni, kama atakafikisha miaka 100 au hata 200 anaweza kaipata. Lakini wagonjwa waliopo wengi ni watoto na wazee. Na sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba wazee sasa hivi incidence ya kupata ugonjwa wa kifafa kwa wazee umri ya zaidi ya 60 ni kubwa kuliko watoto pia. Sasa hizo ajali ndogo ndogo bana ni kawaida watoto kwenye ukuaji wao wanaweza lakini hatujai kuona hiyo ikasababisha mtoto akapata ugonjwa wa kifafa.
Gonga gonga hapa na hapa.
Kupata kifafa.
Hapana.
Endelea kutuandikia maswali yako kama unayo kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Mtu ambaye anaishi na kifafa tayari ameshatambua na anatakiwa aishije ili isitokee hatari.
Kuna vitu ambavyo tunaambia kwamba uwe tahadhari, hasa wale wagonjwa ambao wanapata kutetemeka na kudondoka. Kwanza hakikisha kwamba wawe makini sana kwamba wasifanye kazi kwenye mazingira ya kupanda miti au ngazi, kwa sababu huwezi kujua kama anapata degedege akadondoka, au wasifanye kazi kwenye mazingira ambayo kuna moto.
Akiwa juu.
Okay.
Umeona, tumesha kupata ajali nyingi za moto.
Za moto.
Kuna dada mmoja alitoka Kigoma, alikuwa anapika marage na kuni. Sasa ile moto ilikuwa mwingi sana, kadondokea huu eneo wote wa mbele ukaungua. Sasa dada wa kike, mtoto miaka 18 20, alafu mwili umeungua yote kwa mbele. Ya pili ingine ambayo unaweza kufanya ni kwamba wasiende kuogelea baharini peke yao.
Okay.
Kama kuna muhimu kweli kuenda kuogelea, then lazima kuna mtu awepo. Na kama ni unapenda kuogelea kwa ajili ya kwa furaha zako au raha zako, then ogelea kwenye maji ambayo miguu yako utaweza kutembea nayo.
Dokta, unajua huu ni mwezi wa wapendanao, pale Ijumaa inaadhimishwa sana. Kwa hiyo hivi kuna haja ya mchumba kuficha kifafa? Unajua nakuja mpaka mnaoana,
Na hiyo unajua watu wengi wakikutana hawaulizani hivyo vitu.
hawaulizani, wanapima tu afya za kawaida.
Pima HIV pale mwenzako ana kifafa.
Na kama itatokea hawa wapendanao wafanye nini?
Mimi na ushauri kwanza, kwani kwenye wakati umeshaamua kwamba unapanga kufunga ndoa na nini, usifiche chochote. Kwani unataka kuficha? Na hiyo ugonjwa sio wa kufichwa, kwa sababu utakavyoficha huwezi kuificha.
Itakuja kuonekana.
Kwa sababu kama uko umeshafunga ndoa, umeshafanya kila kitu, then huyu akapata degedege, utachukulia nini? Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sio wa kuficha. Ni ukifanya ni mtu anaweza kuishi kama kawaida, akapata familia yake kama kawaida, watoto wake pia akawa kama kawaida. Tuna watu ambao tunawafahamu mpaka sasa hivi kwamba alikuwa na ugonjwa wa kifafa utotoni, sasa ameshakuwa babu na bado hiyo ugonjwa bado anatumia dawa zake kama kawaida. Kwa hiyo sio ugonjwa wa kuficha. Hii kuficha ndio tunaongeza kunyanyapaa zaidi. Sasa tunaficha nini?
Kwa hapa issue ni kwamba unamjua mwenza wako na unajua bwana na hii shida na unatafuta jinsi ya kumlinda.
Ndio.
Haya, sisi bado tupo na Dr. Yusuf, tunazungumza naye mengi kweli kweli. Acha nikukumbushe kuhusiana na Azam TV ambapo mwezi huu wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya Azam TV.
Ndio.
Ambapo kuna kasi mpya na vita mpya kabisa. Zipo mechi za ligi kuu ambazo hutaki kuzikosa. Februari 15 Azam FC anacheza na Mashujaa. Februari 17 ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Februari 24 ni Mzizima Dabi, nikiwa na maana ya Simba dhidi ya Azam FC. Lakini pia mechi za kimataifa zipo za kufuatilia. Februari 15 pia kuna mchezo wa Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 pia kuna mchezo wa Al Ittihad dhidi ya Al Hilali, hii ni Saudi League. Lakini pia Februari 28 pia ipo Al Hilali dhidi ya Al Ahly. Yote haya na zaidi, pata Azam TV leo na ufurahie menyu iliyokamilika. Hatuachi kitu wala mtu. Tukirudi bado tunazungumza mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa kifafa, lakini pia namna ajali za barabarani zinavyoweza kuchangia au zinavyochangia kuongeza hayo, lakini pia kuchukua tahadhari, masuala gani muhimu ya kuchukua tahadhari. Tutarudi hapa baada ya muda mfupi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya Azam TV, yani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, tukianza na tarehe 15 Februari, dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC. Pia tutacheki draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo na mechi za kimataifa za kufuatilia. Tarehe 4 na 5 Februari ni Carabao Cup Second League hapa Newcastle dhidi ya Arsenal na Liverpool dhidi ya Tottenham. Tarehe 9 Februari ni Atletico Derby, Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid. Tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Yote haya na zaidi unayapata kupitia Azam TV. Hii ndio menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Hatuachi kitu wala mtu.
Azam TV, burudani kwa wote.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nchi yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe James, niambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye ligi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli, yani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
88.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio Dar es Salaam. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Yaliyojiri kwenye mjadala.
Uhalisia, kila mtu ana uelewa wake. Licha ya kwamba tunafahamu kwamba kwenye chaguzi kuna matokeo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Lakini sasa tunatofautiana ile hali ya upokeaji wa matokeo. Unajua kitu kigumu kwenye demokrasia, demokrasia ni nzuri sana na kila mtu ni mwepesi na ni rahisi kila mtu kuitangaza na kuiandika, tunaisoma kwenye mavitabu, lakini kuyaishi na kuyapokea matokeo ya demokrasia huwa tunazidiana namna ya kuyapokea.
Kwa hiyo katika michakato ya kidemokrasia kama ushindani, chaguzi, baada ya chaguzi kila mtu ana namna anavyopokea masuala. Ameeleza vizuri kaka yetu hapa kwamba kuna wengine wanashindwa kustahimili ile hali ya kukosa nafasi, wengine wanachagua kuacha siasa kabisa, au wanaamua kutafuta njia nyingine, vyama vingine na kadhalika, ili kutaka tu kujitafutia ile amani ya moyo kwa sababu wameshindwa kustahimili ile hali ya michakato ya kidemokrasia. Kwa hiyo wanachama, naamini tunalielewa hili, lakini mapenzi yetu juu ya wagombea wetu, juu ya marafiki zetu, yanapelekea sasa tuzipokee vipi hizi hali.
Usikose kufuatilia kipindi cha Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili usiku EATV pekee. Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi na tunaye Dr. Yusuf Jam na Mnagarwa. Jam Mnagarwa. Hey, ukitamka taratibu ndio unaweza eh? Daktari wa ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka hospitali ya Saifi.
Hiyo
Tunazungumza naye mengi kweli kweli, na kubwa tunaangazia kuhusu ajali za barabarani zinavyochangia ongezeko la wagonjwa wa kifafa. Wacha nikupe miongoni mwa takwimu ambazo ni muhimu. Ajali za barabarani ni moja kati ya sababu ambazo pia zinachangia ongezeko la wagonjwa wa kifafa nchini. Majeraha ya kichwa yanatokana na ajali hizo yanaweza kuathiri ubongo na kusababisha kifafa. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, ajali za barabarani husababisha vifo vya watu takribani 1,350,000 kila mwaka duniani kote, na wengi zaidi hupata majeraha mabaya, ikiwa ni pamoja na majeraha ya kichwa yanaweza kusababisha kifafa. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kuangazia eneo hilo. Tanzania kuna vipimo vya kufahamu kwa undani kifafa.
Ndio, zipo na nafikiri zipo zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Na vituo vinaongezeka kwa ajili ya kupima hizo kujua kwamba anapata degedege au hapati degedege. Na hii kipimo maalum ambacho tunaita ni kipimo cha EEG, electroencephalogram. Ni kama ECG tunavyopima network za moyo, hii inapima network za ubongo, ambayo sasa wataalamu pia wapo, tumeongezeka, wataalamu wa kutibu haya magonjwa wameongezeka pia, na tunaweza kufanya hizo vipimo na nafikiri mikoa yote mikubwa zote za Tanzania zipo, hasa hospitali zote za rufaa zote za Tanzania hii kipimo kipo.
Ubongo.
Sawa sawa. Sasa dokta, pale wakati tunazungumza bwana kwa hawa wapenda nao, kuna mtu kwenye social media yetu pale ametutupia swali kwamba mtu anaweza akapata degedege katikati ya faraga.
Swali hiyo ngumu kuijibu, lakini kati ya faragha anaweza kupata degedege kama ametumia dawa yoyote au ametumia stimulant yoyote wakati wa kufanya faragha.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hiyo sio kwamba ni kifafa, ni degedege kwa ajili ya maradhi au athari ya kitu alichokitumia wakati wa faragha.
Okay. Oho. Sawa sawa. Sasa wakati huo akiendelea, na kuna ile tabia ya kumrusharusha mtoto. Wazazi wengi shwana, mtoto anaenda juu anarudi chini. Sasa ile pia dokta, mtu anauliza hapa, inaweza ikaleta shida kwenye ubongo wa mtoto na kusababisha kifafa?
Kwanza hii tabia sisi kwanza hatuipendelei wazazi waifanye au ushauri, hatushauri kwamba hii kitu kifanyike.
Na mshauri.
Na sababu moja ni hiyo hiyo kwamba mtoto anaweza akaumia ubongo wakati unapomrusha rusha.
Mrusha.
Tumeshaikuona zamani mababu zetu wanarusha watoto juu afu wanashusha chini. Lakini wanacheka tu,
Kanacheka hivi, kanafurahi,
Kanafurahi sana.
lakini tumeshawahi kuona kwamba watoto hao ghafla tunapoteza fahamu.
kana enjoy.
Sasa sawa, bado hiyo bongo unakuwa na ile fuvu yake bado pia unakuwa, lakini elewa kwamba nafasi kati ya fuvu na ubongo ni mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kama unadunda mpira ndani ya space ndogo sana. Kwa hiyo lazima ile bongo itaumia na itavuja damu. Na mtoto akaanza kupoteza fahamu na akapata ajali ya akaumia ubongo, na hiyo ikasababisha baadaye akapata degedege na ugonjwa wa kifafa baadaye.
Okay. Sasa Dr. Yusuf, wakati hilo likijiri, vile vile kuna swala la Watu huwa wanasikia wataalamu wakitoa ushauri kuhusiana na nyama ya nguruwe inaleta kifafa, japokuwa kuna watu wanakula. Hivi ni kifafa hiki hiki pia?
Ni yes, ni hiyo hiyo nyama. Tunaita kuna minyoo ya nyama ya nguruwe. Sawa? Hiyo hawa minyoo wanapatikana kwenye nguruwe tu. Lakini sasa sisi wakati tunapokula hiyo nyama kama haijapikwa vizuri au haijaandaliwa vizuri, ndio sasa huyu minyoo anaweza kuingia sasa kwenye binadamu kwa kutumia matumbo, na ikaingia sasa hadi kwenye uti wa mgongo, kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye misuli, kwenye ngozi.
Du.
Sasa inapoingia na hauna jinsi ya kuitoa. Kwa inapoingia sasa kwenye ubongo, tayari umeshatengeneza kovu fulani kwenye ubongo. Ile kovu italeta shoti na italeta radi ambayo tunaita ugonjwa wa kifafa.
Kipimo kinaweza kupikwa vizuri, sasa ndo kila mtu kipimo chake hapo.
Tunaiona, yani tunaona wengi sana. Juzi tumepata mtoto wa miaka 7-8 kapata degedege. Sasa unajua sisi mara nyingine wazazi wengine hawana uwezo kufanya kipimo cha MRI, CT scan. Namuuliza mama, vipi mnatokea wapi? Wakatokea Dodoma. Sasa ile kwenye kupiga story story tu, so unajua watu wa Dodoma wanapenda sana kula nyama hizo eh?
Nyama.
Vipi unakula kule? Ah, mbona chakula chetu kila siku. Nikamwambia naomba tukafanye kipimo cha MRI. Tukaona kabisa kwamba ile yale mayai au zile zilikuwa tayari kwenye ubongo wa yule mtoto.
I say. Ni hatari sana.
Au minyoo wanaopatikana kwenye nyama hiyo ya nguruwe hawapatikani kwenye nyama nyingine.
Kwenye nyama zingine pia zipo nyama pori. Nyama pori zote wanayo. Kwa sasa unajua kwa asilimia nyingi wa Tanzania hawali nyama pori, wanaokula ni wale ambao wanaishi kwenye mazingira.
Mbona Wahadzabe, na nataka nikuulize Wahadzabe hatujai kusikia hizo kesi za wale jamaa.
Mimi kwanza hiyo kabila hata sikuwaona pia, hata sijawahi kuona. Sijui kama wewe umeshawahi kuona hawa.
Ya, wako Arusha pale, jirani na mkoa wetu wa Kilimanjaro of course.
Tunawasikia tu.
Wapo. Anyways,
Kuna swali nilikuuliza mwanzo, naona kuna mtu pia amelisisitiza, anasema sisi mtaani kwetu mtu akianguka huduma yetu ya kwanza muhimu ni kumpepea. Wapo sahihi?
Unapepea ili ifanyeje? Mimi najiuliza.
Yaani sisi tunaamini tu kwamba huyu mtu anahitaji hewa, anahitaji
Hapana.
tunapepea lifanyeje?
kaupepo hivi. Anahitaji kaupepo.
Mimi ushauri wangu ni kwamba bana, hii yote tunafanya vitu kwa kuwa hatujui nini cha kufanya. Yaani una nia ya kumsaidia huyu mtu lakini hujui cha kufanya.
Ila hujui.
Kwa hiyo basi tu kitakachofika itakachoingia kwenye akili yako utakifanya. Kuna wengine wanaweka maji ya wanaita holy water. Kuna kabila fulani nimeona wanaenda kumnusisha nini kitunguu maji. Kuna wengine wananusisha viatu nini viatu, so ile kiatu.
Ndio.
Haya yote haisaidii lolote. Sisi hii tumeshaitangaza ipo kwenye mtandao wa kijamii, huduma ya kwanza degedege ni nini? Kwa kila mtu lazima atakiwa ajue. Na mimi kupepea, yes, unaweza kupepea kama watu wamezunguka wengi sana na hapati,
Hewa
Hewa.
anasikia joto sana hapati hewa. Lakini hiyo sio huduma, sio huduma ya kwanza ya kutibu degedege.
haisaidii. Aha. Bwana Dr. Yusuf, kuna kitu kinaitwa kifafa cha mimba. Ni kifafa kama hiki ama issue yake ikoje?
Of course unajua kwenye mimba, tuelewe kwamba kwenye mimba mwili wa mwanamke unabadilika. Ile physiology yake ile haifanyi kazi inavyotakiwa kufanya kazi kama wa kawaida, na kuna mtoto pia kule ndani yupo.
Okay.
Sasa yale mazingira yana predispose, yani yanamweka yule mama apate tunaita eclampsia, ambapo pressure inaongezeka, sawa, na figo pia isifanye kazi vizuri, kwa ina lose protein kwa kutumia figo. Sasa ile pressure kuongezeka sana na protein kutoka inaweka mazingira, na pressure kuongezeka sana inafanya mazingira kupata degedege, na vile vile toxins kwenye mwili zinakuwa zinajaa. Sasa haya yote yale mazingira yanafanya awe hizo apate hizo degedege. Sasa kifafa cha mimba matibabu yake ni tofauti.
Okay.
Huwezi kutumia dawa ambazo tunazitumia kwenye matibabu ya kifafa. Lakini kama usipoitibu inavyotakiwa, unaweza kuharibu bongo ya yule mama mjamzito na baadaye akapata ugonjwa wa kifafa.
I see.
Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kifafa cha mimba ikitokea, kwanza tunatakiwa kuzuia asipate Kifafa cha mimba. Na kuna njia nyingi sana. Sisi ya
Ikiwemo
kuhudhuria clinic, kufanya monitoring ya vipimo ya maabara, kumonitor pressure zake. Ndio maana tunasisitiza kwamba hakikisha wanapima pressure zao. Na inaweza ikatokea kabla ya mimba, inaweza kutokea hata baada ya mimba pia.
baada ya mimba. Jamani. Sawa.
Namna hiyo bwana.
Haya, dakika 57 hizo baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Ikifika saa 2 itakuwa ni muda wa news update.
Wino mzito.
Alafu tutakuja kumaliza Daktari Yusuf hapa, alafu tuweze kwenda kwenye wino mzito.
News update. Aha.
Naamini yako mengi kweli kweli ya kuzungumza. Wakati tunazungumza haya pia nikukumbushe tunazungumza kwa sababu leo ndo inaadhimishwa siku ya kifafa duniani, ambapo kimataifa kabisa inaadhimishwa na lengo ni kutoa elimu kama hii ambayo tunaitoa hapa.
Leo hiyo siku hiyo. Labda wakati unasikilizia message zinakuja, Dr. Yusuf, tuna watu wana ndoto za kucheza mipira. Kule Ulaya wameshaathiriwa na nadhani inaitwa dementia, utanirekebisha. Mipira ya kichwa. Piga sana mipira ya kichwa, watu wanafunga sana cross. Inatikisa ubongo na inavyosemekana hivyo.
Kweli kweli.
Mtu akija kuzeeka kidogo, ama kama kina Mohamed Ali mabondia, na jana kuna bondia amekufa Ulaya, kuna bondia mmoja.
Mabondia. Hata Tanzania kuna mmoja juzi hapa.
Yule alipiga hata Tanzania.
Tanzania pia mmoja akafariki pia.
Vipi michezo ambayo inahusisha kichwa, Dr. Yusufu?
Swali nzuri, lakini hiyo haihusiani na kifafa. Ni kwamba hata Muhammad Ali ya mtikisiko kichwani hiyo tunaita wanapata hatari kupata neurodegenerative disorders, yani ubongo unakufa yenyewe.
Ila inaweza kusababisha mtikisiko kichwani.
Sawa? Na mojawapo hiyo Parkinson's disease, Muhammad Ali alikuwa ana ugonjwa wa kutetemeka. Na unajua ile mpira wanaocheza wa Marekani pale wanaita nini ile American football ile. Ile ni high impact, mchezo ambao ni high impact, yani una spidi kali na unaweza kugongana kwa kichwa kwa kichwa kwa ndio maana wanavaa helmet na kila kitu.
Kichwa kwa kichwa.
Sasa zile michezo zile zote zinaumiza, zinaweza kuumiza ubongo, na ile ubongo unakuta hao watu baadaye wanapostaafu au nini wanapata matatizo ya kiakili pia.
Ubongo.
Magonjwa kama depression, magonjwa kama schizophrenia, magonjwa hayo unapoongelea dementia pia ni mojawapo, Parkinson's disease ni mojawapo. Haya magonjwa ni kwa sababu ile bongo yetu haijaumbwa mikiki kama haya, umeona?
Mikiki mikiki.
Haijatengenezwa kwa ajili ya hiyo. Lakini sisi binadamu tu basi tunataka zile pleasure za maisha, tunaifanya haya vitu. Umeona? Sasa tunaweka sisi wenyewe kwenye hizo hatari.
Sawa sawa. Haya, tutarudi baada ya news update kuhitimisha na Dr. Yusuf hapa. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Saa 2 kamili ni muda wa news update. Tayari na Mabai yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Endelea kutuandikia maoni yako, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii. Tunapatikana live kabisa. Kama unataka kuangalia interview hii, nenda pale kwenye YouTube, andika EastAfricaRadio, tupo live kabisa. Lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kule X nako unaweza kutuandikia maoni yako. Tukirudi tu sasa ni muda wa kumalizana naye, lakini pia tukwenda kwenye wino mzito. Tayari John Lupokela yupo na wadau mbalimbali wakiyachambua magazeti. Tunarudi.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio News Update.
Wakazi wa mtaa wa Ibolelo kata ya Nyankumbu halmashauri ya manispaa ya Geita wameiomba serikali kuwajengea mitaro barabarani ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea kwenye makazi yao. Baada ya wamiliki wa nyumba hizo zilizoharibiwa na mvua, wamesema wakati mvua inanyesha ghafla waliona maji yanaibuka chini ya ardhi, ndipo kuta za nyumba zikaanza kuanguka, huku wakiiomba serikali kuwajengea mitaro imara inayohimili maji pindi mvua inaponyesha.
Mimi nilikuwa huko kwa dada, ghafla tukatumiwa message, nyumba yenu imeanguka.
Tulivyofika kwenye hii nyumba kweli tulikuta nyumba imedondoka. Tumesikitika sana kwa hili janga lililotokea.
Sasa tunaomba watusaidie kwenye hili shimo, kama ni kuziba waizibe au kutengeneza waitengeneze, au mitaro iwekwe mitaro, maji pate pa kwenda, ili tunaumia sana maji.
Ina maana kuna maji yanayotokea huko mkorani yanakuja, kuna sehemu walishakachimba dimbwi, yani kama bwawa. Bwawa ina maana maji hapa yanakuja yanajihifadhi, yanapojihifadhi ina maana maji yanajaa, yanapojaa maji yanaelekea wapi? Kwenye makazi ya watu. Kuna sehemu zingine ambazo waka zinapenyezaga zinaenda mpaka zinaingilia kwenye makazi ya watu. Kwa kweli, mwandishi wa habari, sisi hapa tunazidi kusumbuka sana, tunasumbuka sana, tunateseka.
Kulingana na mvua iliyonyesha jana, kuna barabara kule imechongwa na hawa kandarasi, lakini kichangamoto maji wameelekezea huku kwa wananchi, wamekata tuta wameelekezea huku kwa wananchi. Kwa hiyo kulikuwa na maji mengi sana ambayo yalikuja huku kwa wananchi. Hivyo basi nilipenda tu kuambia wananchi kwa wakati huu mvua ikinyesha wawe makini tu, maana hali bado inaendelea, mvua bado inaendelea.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Singida inayohudumia wagonjwa wa rufaa kutoka katika wilaya za Mkoa wa Singida na wilaya za mikoa jirani inayokabiliwa na uhaba wa wataalamu bingwa wa usingizi na aliyekuwepo ni mmoja, jambo ambalo linachangia pindi upasuaji wa dharura unaohusisha wagonjwa wengi kuwa wa shida. Hayo yamebainishwa na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkoa wa Singida katika hotuba iliyosomwa na Daktari David Musota wakati wa uwasilishaji wa taarifa ya hospitali hiyo wakati wa mafunzo na uzinduzi wa bodi ya ushauri ya hospitali hiyo.
Mpaka sasa tuna madaktari bingwa wa kada mbalimbali 16, na kati ya hao mabingwa tulionao tuna madaktari bingwa magonjwa ya ndani wawili, madaktari bingwa wa upasuaji watatu, madaktari bingwa magonjwa ya wanawake na uzazi watatu, madaktari bingwa magonjwa ya watoto wawili, madaktari bingwa upasuaji wa mifupa mmoja, upasuaji wa pua, koo na sikio mmoja, usingizi na ganzi mtaalamu mmoja, upasuaji kinywa na taa mmoja, pamoja na picha na mionzi mmoja.
Ikitokea changamoto mtakuwa mnarudi kwenye hizi za wilaya, lakini pale penyewe tukipata angalau watatu wakawepo standby, inawezekana. Sababu tumeshuhudia juzi hapa tumepata ajali mbaya. Sasa anapokuwa mtu mmoja na watu zaidi ya watatu wanne wanahitaji tiba wakati huo huo, huwa ni changamoto. Lakini yule ni binadamu, akiugua, akienda likizo. Kwa hiyo naomba muweke vipaumbele ili kupata hawa watu wa huduma, pasikosekane hata huduma moja ambayo iko katika uwezo wenu.
Natoa ahadi kwa uongozi wa mkoa na kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bodi hii itafanya kazi kama ambavyo imekusudiwa. Tutashirikiana pamoja na uongozi wa mkoa, tutashirikiana pamoja na management ya hospitali na wadau mbalimbali wa afya.
Rais wa kwanza wa Namibia huru Sam Nujoma alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 95 katika mji mkuu wa Windhoek, kiongozi wa siasa wa nchi hiyo alitangaza. Nujoma aliongeza vita vya muda mrefu vya kudai uhuru kutoka kwa Afrika Kusini mwaka 1990 baada ya kusaidia kupatikana kwa vuguvugu la ukombozi la Namibia lililojulikana kama South West People's Organization SWAPO miaka 1960. Nujoma alikuwa amelazwa hospitalini kwa muda wa wiki 3 zilizopita kutokana na ugonjwa ambao haukuweza kupona. Rais wa Namibia Nangolo Mbumba amesema katika taarifa yake akitangaza kifo hicho kuwa huzuni na masikitiko makubwa. Nujoma alistaafu kama mkuu wa nchi mwaka 2005, lakini aliendelea kukiongoza chama hicho kabla ya kung'atuka mwaka 2007 kama rais wa chama tawala cha SWAPO baada ya kukiongoza kwa miaka 47. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza kusikitishwa kwa kifo chake cha baba wa taifa wa Namibia Daktari Sam Nujoma ambaye amefariki dunia Februari 8 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 95. Rais Dr. Samia amesema Nujoma alikuwa ni mpigania uhuru, mwana ukombozi na rafiki mzuri wa Tanzania, na wakati wa mapambano ya kuupata uhuru wa Namibia aliwahi kuishi Tanzania. Na huu ni mwisho News Updates. Jina langu ni Runa Mambai, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
News Update.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
99.6 EastAfricaRadio, Dodoma. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza Warastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
You, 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 you. Nakupenda you, you.
Glory. Glory.
All hits. The Interview.
Karibu tuhitimishe mazungumzo yetu na Dr. Yusuf Jam Mnagarwa. Tunaye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Huyu ni daktari bingwa wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Tunazungumza naye masuala mengi. Leo ni tarehe 10 Februari ambayo ni siku ya kidunia ya kimataifa ya kuadhimisha ugonjwa wa kifafa, kupeana elimu pia namna gani tunaweza kudhibiti na kupambana na ugonjwa huu. Kuna mtu aliuliza swali hapa, jina ya kuandika. Huyu anasema, dokta, kwa nini mgonjwa wa kifafa wakiona mto au bwawa wanadondoka? Ni kweli au ni hisia?
Hapana, sidhani. Labda hofu, kuwa na hofu au kaogopa, hiyo ikamchochesha kapata degedege, lakini sio kwamba eti kaona mtu au hapana, yeah.
Kila akiona.
Lakini yes, kuna kifafa zingine ambazo mwanga, ile taa za disco au zile flashlights zinaweza kusababisha mtu kupata degedege. Kuna degedege zingine zinachochesha mtu anapoenda kulala.
Na ndio maana nataka nikuulize swali hapo hapo kwamba maeneo gani ambayo hawashauriwi kuwepo au kufika.
Yeah. Yeah. Kufika, yeah. Kama degedege zake zinakuwa triggered au zimechocheshwa na kupata zile taa, zile flashlights za disco au zile za kamera au zile za kamera, hizo zote zinaweza kusababisha mtu kuwa triggered na kupata degedege. Lakini sidhani kama hiyo, labda ni hofu, lakini si au stress yote. Kama mtu ana ugonjwa kifafa akapata homa, inawezekana hii homa ikamtrigger akapata ugonjwa, akapata degedege.
Akapata degedege.
Au kama hajatumia dawa au kasahau kutumia dawa au kuchelewa kutumia dawa, anaweza kupata degedege.
Degedege. Sawa, huyu anasema anaitwa Johnny Aili, anasema kutoka Iringa. Mtu anaweza kufariki kwa kifafa? Anauliza.
Ni swali nzuri sana. Yes, ndio anaweza kufariki, na takwimu zinaonyesha kwamba kwa mtu yule ambaye ana ugonjwa wa kifafa na hajatumia dawa inavyotakiwa, ana riski yake ya kukufa ni zaidi ya mara 3 hadi 6 kuliko yule mtu ambaye hana ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba mtu kama ana ugonjwa wa kifafa atumie dawa inavyotakiwa ili kupunguza hiyo riski ya kuzuia asipate degedege.
Takiwa. Na wengi huwa wanatumia akianguka tu akiwa yuko fiti.
Tumesha kupoteza vijana ambao hawatumii, wakazembea kutumia dawa na akapata degedege akiwa usiku. Sasa unajua mtu akipata usiku degedege, kila mtu yuko amelala, kwa hatujui kinachotokea.
Ndio.
Akalala vibaya au akaishiwa pumzi, anapoteza maisha.
Na dokta, zile athari mtu akianguka, unakuta mapovu, kuna wengine masuala taka mwili zinatoka mwilini. Ni lazima iwe hivyo.
Damu puani.
Damu puani.
Hizo unajua, hizo ni njia nzuri ya kutofautisha kwamba hizo ni degedege ni degedege au sio degedege, kwa sababu kuna watu wengine Unakuta anadondoka, lakini kudondoka kwake sio kila kitu kudondoka basi ni degedege. Na sio kitu kudondoka ni kifafa, hapana. Kuna vitu vingine pia nasababisha mtu huyu anapoteza fahamu na kudondoka, hasa matatizo ya moyo kwa wazee, umeona? Lakini kama mtu katoa povu mdomoni au kajisaidia au kagata ulimi, au kaumia wakati anapodondoka, hizo yote inaweza kuashiria kwamba bana labda huyu mtu hafanyi maksudi, sawa? Na kweli kuna shida, inawezekana hiyo shida ni ashiria ya kupata degedege.
Okay. Na dokta, kuna njia ambazo mtu anaweza akatumia asipate kifafa?
Kwanza ni tiba.
Okay.
Madawa.
Dawa
Madawa zinafanya kazi na zinapatikana, atumie dawa inavyotakiwa. Lakini nashauri jamii kwamba dawa ni dawa na kila dawa ina athari zake.
zake ndio.
Na nami napenda kusema wateja wangu kwamba ni dawa inakuchagua wewe, sio kwamba wewe unachagua dawa.
Chagua dawa.
Inawezekana kwamba mtaalamu wa afya ana nia nzuri kwa kukupa hiyo dawa, lakini kwa bahati mbaya hiyo dawa wewe kwako haijakupenda au imekuletea athari.
Penda.
Maana yake sio kwamba dawa zote basi hazijafanya kazi.
Kazi. Okay.
Lakini sehemu kubwa ya kuzuia usipate degedege ya ugonjwa ya kifafa ni kutumia madawa ipasavyo.
Sawa sawa. Sawa, najua mengi tumeyazungumza. La mwisho kabisa, kama unalo daktari, kabla tujaagana na wewe hapo.
Mimi kwanza nashukuru sana kwa mnialika na tunasherehekea, na hiyo kusherehekea sio kwamba kila mwaka tunaongea haya, lakini tunaongea kila mwaka. Na sisi kama hospitali ya Saifee pia tuna kampeni hii ya mwaka wa 5 ambayo tunaelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa kifafa. Tumeenda kwenye hospitali nyingi za mikoa, za wilaya hapa jijini Dar es Salaam kuelimisha kuhusu ugonjwa wa kifafa.
Ni tatizo linalokuwa mnavyoona?
Nafikiri ni tatizo ambayo sasa hivi watu wanaelewa zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanakuja sasa hospitali kuliko kwa waganga.
Okay. Kuliko kwa waganga.
Zamani ilikuwepo ila watu walikuwa
Lakini ni tatizo pia ambayo tunaweza kuizuia. Kama hiyo tu, kama mada yetu ya leo ni kwamba kuzuia ajali za barabarani, tunaweza kuzuia.
jezi barabarani.
Okay.
Umeona? Na ya ingine ambayo tumeshafikisha hatua kubwa, tumepiga hatua kubwa sana ni kupunguza ugonjwa homa ya uti wa mgongo. Kwa sababu watoto wetu sasa wanapata vaccine. Hizo vaccine pia zimezuia sana homa ya uti wa mgongo. Na homa ya uti wa mgongo pia inaweza kusababisha ugonjwa wa kifafa.
Kifaa. Okay.
Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana, lakini kuna vitu vingine bado tunaweza kuizuia.
Sasa.
Sawa, tumsaidie huyu. Naitwa Juma kutoka Goba. Mimi hali hii huwa inanitokea kwa mara tatu kwa mwaka, alafu ni usiku tu huwa napoteza fahamu, alafu nikizinduka nakuwa nimechoka sana au nimeumia sehemu. Je, ni degidegi au kifafa chenyewe? Mara tatu kwa mwaka anasema.
Inawezekana kwa sababu hakuna mtu ameshaiona. Kwa mimi namshauri kwamba ni muhimu sana kama aweke ile CCTV kwenye chumba chake au nini, ili ajue kwamba kitu gani anakifanya wakati anapolala. Lakini hiyo kuchoka mwishoni au kujisaidia au kutoka povu ni dalili labda huyu akiwa usingizini anapata degedege.
Du. Hatari sana.
Sawa, huyu anasema, nadhani itakuwa wa mwisho, anasema anaitwa Abdalla. Anasema ulitaja kuhusu chakula kimoja ambacho kina mdudu na nini, mtindo wa maisha, vyakula vyetu haviwezi kusababisha kifafa?
Sasa hivi mazingira yetu yamebadilika. Kwanza tuna stress sana. Na ya pili, vyakula ambavyo tunavyokula sasa hivi ziko zaidi tunaita na western food. Na haya vyakula au tunasema environmental pollution, ubadhirifu wa hali ya hali ya mazingira
Mazingira.
yanabadilisha mfumo wetu wa kuishi, na vile vile vinasaba wetu pia vinabadilika. Sasa hizo vinasaba kubadilika inawezekana labda ni trigger mojawapo ya kusababisha kupata ugonjwa wa kifafa.
Kwa kifaa.
Kifafa.
Japo hakuna uthibitisho, lakini sasa hivi ukiangalia magonjwa mengi zamani Tanzania tulikuwa hatuvisikii, sasa hivi zimeanza
Kusikika.
Kusikika.
kusikika na zimeongezeka. Na sababu moja kubwa tunasema ni mazingira yetu ya kuishi yamebadilika.
Okay.
Dokta, tunakushukuru sana. Tulikuwa na Dr. Yusuf Jamnagarwa, daktari bingwa wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka hospitali ya Saifee. Tunakushukuru sana bwana kwa kuja.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana na tunaamini elimu hii imewafikia wengi Na maswali yamekuwa mengi kweli kweli, na tunaamini pia kila mtu amepata kile ambacho alitaraji kukipata. Nashukuru sana ndugu yetu.
Asante.
Haya, tukirudi tutakuwa na ndugu yetu John Lupokela kutokea kule, yupo Kariakoo eh?
Kariakoo.
Kariakoo kule kwa ajili ya mtaa wa Raha pale Raha Square kwa ajili ya kupata wino mzito, magazeti yameandika nini. Wakati huo pia tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya baadaye kwenye dondoo za michezo. Endelea kubaki na sisi, maoni yako tuandikie, nitaendelea kuyasoma 0683 80 29 66. Tunarudi hapa.